Waebrania mlango wa kwanza, kichwa cha somo la leo kinasema ujio wa Kristo ulifunika wote waliomtangulia. Ujio wa Yesu Kristo uliwafunika wote waliokuja kabla yake. Tunaweza kupata vichwa vingi kwa sababu kuna hoja nyingi sana katika Biblia, lakini katika mlango huu wa kwanza kitabu cha Waebrania kama utangulizi tu. Kitabu cha Waebrania tunakianza leo. Kina milango 13. Kwa neema ya Mungu tutakaa humo kwa muda wa wiki 13, kama miezi wastani kama miezi 4 hivi. Ni kitabu chenye maudhui au malengo au dhima kadhaa. Ngoja niziseme chache, nyingine tutakuwa tunazikuta tunapopita mlango mpaka mlango mpaka iko 13, kwa hiyo tutakuwa tumejifunza vitu vingi humo. Lakini kina maudhui yafuatayo kwa wastani, kwa ujumla wake, yani makubwa yanaweza kuonekana. Maudhui ya kwanza kabisa au vitu vya kujifunza vikubwa ambavyo Mungu anataka tusikie nini katika kitabu cha Waebrania. By the way, Waebrania ni Hebrews. Hebrews ni watu wenye uzao wa Ibrahimu. Ibrahimu, Ibrania, Ibrahimu. Ni watu ambao ungesema ndo Wayahudi, lakini ni sio Wayahudi kama Wayahudi, ni uzao wa Yuda ambao ni mjukuu mmoja wapo tu. Actually sio mjukuu, ni mjukuu wa Tara, yani kitukuu basi. Lakini kwa ufupi ni kitabu chenye kulenga tutaona hadhira. Hadhira ni nini? Ni wale walengo. By the way, walengo wa Biblia ni wote. Hilo tulijue pia, lakini tunaangalia hasa wakati inaandikwa makusudi ya kwanza ilikuwa ni nani, lakini na wewe na mimi. Kwa hiyo tukianza kabisa na adhima au makusudi, malengo ya hiki kitabu, utakuta la kwanza kabisa ni namna ya kutoka kwenye kuyaishi maagano yote mawili. Agano Jipya na Agano la Kale. Tunayaishije kama Wakristo? Tunayaishije kama Wakristo? Watu wanapata shida sana. Unaweza kukuta kuna kitu kwenye Agano la Kale kama kimesemwa hivi alafu kwenye Agano Jipya kimeondolewa. Mchukue mfano kama Sabato inawapa watu shida ni kwa sababu hawajasoma kitabu kama cha Ibrania. Anaposema mambo ya kushika siku na nini na nini na vitabu vingine by the way anasema. Lakini agano kitabu kama cha Ibrania kinatufafanulia namna ya kutoka kwenye sabato ya siku kwenda kwenye sabato ambayo ni pumziko, ni Kristo. Mmeshalala mapema hivi. Haya, tunaona pia na nini tatizo kubwa. Wewe mwambie shetani, wewe utalala, shetani yuko macho. Hilo ulielewe vizuri. Wewe unaweza kuona unaona kwamba hiki kitu labda akiniangalia, shetani anasema okay, kumbe shetani hana tofauti na simba, anasubiri mnyama yuko kama ameinama, kama anachunga chunga nini na nini, alafu anamvizia. Naomba tusiwe hivyo. Lakini tunaona pia namna ya kuyaisha magano mawili. Na shetani hilo eneo analitumia. Anaweza kukuletea fundisho la agano la kale lililopingana na mapenzi ya Yesu Kristo, ukadanganywa ukasema niko nafuata Biblia, kumbe na hapana, sivyo ilivyo. Kwa hiyo hii kitabu kinatufundisha vitu. Hem, tufuatane pole pole, tutakuwa tunagusa mstari kila mstari, hakuna mstari utakaobaki bila kuguswa. Yote. Lakini tunaona pia dhima nyingine ni ubora wa agano jipya dhidi ya agano la kale. Anasema ukisoma kwenye Ibrania 8 na twende pale kidogo, ni mstari muhimu sana, msichoke. Nashangaa kama mmeshaanza kama kukosa concentration, lakini tuliangalie Ibrania 8 huko mbele tutakuta anasema mstari wa 6, lakini sasa amepata, anasema habari za Yesu Kristo, amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora zaidi. Lakini je, ukiwa hivi wewe ukiwa na nguo bora zaidi unaacha kutumia ile nguo ambayo sio bora zaidi? Ile nayo unaitumia. Kwa hiyo tuna sehemu ya kutumia agano la kale, lakini tuna agano jipya ambalo ni bora zaidi. Kristo hilo eneo linamvuruga kabisa, na I can say, naweza nikasema wazi kwamba labda watakapofika mbinguni ndo wataelewa, lakini hapa duniani ni wengi sana wasioweza kuyatumia haya maagano. Ngoja utulie usikilize maana ya haya maagano. Mungu kwa nini kayaleta?
Je, amekuja kugongana au kugombana? Hapana. Moja limekuja kulikamilisha jingine, lakini lililokamilika ni bora kuliko ambalo lilikuwa halikukamilika. Leo hii kuna Wakristo wengi sana waishi katika agano la kale. Hebu chukulia yale mavazi ya kipadri padri na kinini yale. Yaani ni agano la kale, maana yake mtu anapoyavaa akahudumu vile anakuwa anamfuata Haruni, amemwacha Yesu Kristo. Amepotea. Tena wengi wamefanya hivyo wakidhani wanamtumikia Mungu. Anaposema ole, Mungu anamwambia Haruni, anasema utavaa mavazi yako na nini? Tuliyasoma kwenye kitabu cha Kutoka. Lakini anapokuja Yesu Kristo anasema ole wenu watu anasema jilindeni na Mafarisayo na waandishi wanaokuja wamevaa mavazi marefu na kwa unafiki wanasali sala ndefu. Anaweza kaanza kusali salamu Maria ikafika mchana. Hajamaliza. Lakini nakwambia tuko kwa Kristo. Hiki kitabu kinafafanulia. Na kitabu kigumu. Lakini ni chepesi tukimpa Roho Mtakatifu atumie hivi vinywa na udhaifu wetu kuweza kukufafanulia na kujulisha makusudi haya. Nakwambie kama vile ambavyo unampeleka mtoto wako anakaa darasani miaka 16, miaka 20 baada anasoma ili kusudi aijue dunia, inatakiwa ukae darasani uijue Biblia zaidi kuliko hata hiyo miaka mingi ya kusomea fani. Ndicho Biblia inachosema. Amina.
Amina.
Ndicho Biblia inachosema. Hem tusome. Kwa hiyo tumeona hizo hoja. Lakini tunaona hoja ya tatu ni maalum kwa Yesu Kristo mwenyewe kama mjumbe wa agano jipya. Kwamba ni mjumbe bora na ni amefunika kazi yake. Chochote alichofanya Yesu Kristo kinafunika kazi yote iliyotangulia. Na inatuambia sehemu nyingine, soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sina muda kwenda kwa sababu tulishakisoma hicho kitabu mlango wa 10 nadhani mstari wa 34. Nasema manabii wote na kazi zote zilizokuwa zimetangulia zilikuwa zina to point kwenda kwa Kristo. Zilikuwa zinatulengesha kwa Kristo. Leo hii watu wanataka kuenenda kwenye ibada, wanakuambia anaenda anatengeneza madhabahu ya mawe kama ya Yakobo aliyofanya alipokuwa anavuka kwenda kwa Labani. No. Madhabahu ya Yesu Kristo ni madhabahu ya rohoni. Anafanya kama maigizo, anafanya kama vitu vya matendo. Matendo hayana shida, ili mradi yasipingane na imani ya neno la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona utofauti wa Yesu Kristo na ukuu wa Yesu Kristo kupita wajumbe wowote wale, hata waliotumwa na yeye. Anasema nilimtuma, ukisoma kwa Mathayo 22, anasema bado nilikuwa nasoma utangulizi wa hiki kitabu tukielewe kidogo. Hata nitakuja kwenye mlango wa kwanza wenyewe. Unaweza kujua kwamba tuna kazi nyingi lakini tuko hapa kwa ajili hiyo. Tulipokuwa tunasoma kitabu cha Mathayo mlango wa 22, anasema aliwatuma mtumwa wa kwanza aende kamletee mazao ya shamba aliyokuwa amelikodisha kwa wakulima, wakampiga, na mwingine wakampiga, wengine wakamtupa nje. Baadaye akasema sasa ninamtuma mwanangu. Yaani huyo ndo finali. Yesu Kristo ni finali. Wokovu wake ni finali. Leo hii kuna watu wanaweka huduma ya Yesu Kristo na ya Ellen White sambamba na vitabu vyao. Kuna watu wanasoma ndoto za Mwakasege, vitabu vimefika si vingapi, Biblia kwao ni giza. Au anakuwa na dokoa dokoa vitu asivyovielewa. Ngoja nikwambie, huwezi ukasoma. Hivi unaweza ukala chakula kwa kudokoa dokoa ukashiba? Huwezi ukala Biblia kwa kudokoa dokoa. Sweep ni kufagia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Unaweza ukawa unaruka vitabu na nini kulingana na, lakini vipitie vyote ndipo utajua. Ndicho tunachokifanya hapa. Ngoja tuseme kweli ya Mungu wakati bado inawezekana. Kwa hiyo tumeona lengo la kitabu. Tuangalie hadhira. Msikilizaji ni nani? Aliyelengwa ni nani? Kwanza kabisa ni Mkristo yote. Lakini hasa wale wenye shida za waliokuwa wanatumia, hasa Waebrania wenyewe. Waliokuwa lile agano la kale lilikuwa kimsingi limewalenga Waebrania. Sasa Mwebrania anataka mpaka leo ukichukulia Wayahudi wa leo ambao si Wayahudi basi wamejipachika. Hao akina Netanyahu, wauaji, mafrimason wanajifanya ni taifa la Mungu. Hao bado wanakuambia ni uzao wa Ibrahimu, si nini nini agano la kitabu hiki kinatakiwa kuambia bana ninyi hamna tofauti na wengine wote, mnatakiwa mmwangukie Yesu Kristo. Ndio hadhira. Hadhira ni wasikilizaji wakuu. Ni Wakristo wote Lakini zaidi sana wale ambao wanasumbuliwa na kulishika agano la kale. Ndio kwa leo ndo watu wa Jumamosi. Ndio watu wanaojiita mashahidi wa Yehova. Ndio hata hawa Makatoliki wote hawa makundi haya. Lakini pia na Mkristo yote yule aliyemwamini Yesu naye kitabu ndio sababu tumekifundisha. Hiyo ndo hadhira. Tunaangalia mwandishi ni nani ameandika. Okay, sina muda, kuna sababu za kitheolojia, ki nini. Vitabu vingine vya Paulo amekuwa anaanza anasema Paulo na labda na Timotheo. Vitabu vyote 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 alivyoviandika. Lakini hiki haanzi hivyo, anasema Mungu. Hasemi jina lake. Of course Biblia imeandikwa na Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu wa Mungu akitumia zana au vyombo vya wanadamu. Lakini hii inaonekana chombo cha kibinadamu kilichotumika bado ni Paulo, japo hajajitaja. Sina muda wa kuthibitisha kwa sababu sio sababu kubwa sana, sio kitu cha msingi sana. Sisi tunachokijua aliyeandika na Mtakatifu wa Mungu. Twende kwenye Waebrania 1 sasa yenyewe, mlango wa kwanza. Tunaona una mistari mingapi? 14. Na tutaona hoja nne ndani yake au vipengele vinne tofauti tofauti. Vyote vinajibu habari moja ambayo tunaona ndio kichwa cha somo la leo. Kinachosema ujio wa Yesu Kristo. Alipokuja Yesu Kristo na huduma yake ya Agano Jipya ulifunika au ulifunika au uli overshadow au ulikuwa mkuu kuliko vitu vyote vilivyokuwa vimeshatangulia. Vile vingine vilikuwa tu ni msingi. Wewe kwambie hivi ukipiga rangi nyumba ikang'aa, unakuwa umeondoa msingi. Unakuwa umebaki. Ukuta unakuwa umeondoka hapana. Nondo zinakuwa zimeondoka, lakini unakuwa umezifunika, kinachoonekana ni ile rangi. Yesu Kristo ni ile rangi, finishing ya nje. Yaani ndio mwisho wa njia. Ndio finali. Kwa hiyo tunaona hoja kubwa ya kwanza ni Mungu hunena na wanadamu hasa waliomwamini kupitia Biblia. Mungu hunena kupitia. Leo hii watu wanatafuta Mungu anene nao kwa sauti, kwa namna nyingine, wanatafuta kuoteshwa, wanatafuta vitu vingi. Lakini ni maamuzi yao, Biblia iko wazi, Mungu ananena kupitia neno lililoandikwa. Hoja ya pili tunaona kwamba Yesu ni mkuu kuliko malaika. Bado leo hii kuna watu wanaamini katika mambo ya malaika na nini, ni wajumbe wa Mungu. Neno malaika ni mjumbe, mtume aliyetuma. Wakati mwingine Yesu Kristo mwenyewe anaitwa malaika, lakini Yesu Kristo amekuja na huduma kama mng'ao wa Mungu au kama muonekano wa Mungu kamili kuliko viumbe, kuliko malaika, kuna malaika wa mbinguni, kuna malaika wa duniani. Mimi nimesimama hapa kama malaika wa Bwana, mjumbe wa neno la Mungu. Malaika ni mjumbe wa mtu aliyetuma kupeleka ujumbe. Hoja ya tatu, kwa hiyo tunaona ukuu wa Yesu kulinganisha na vitu vingi, ambayo naye inajibu hoja ile kwamba Yesu Kristo alifunika vingine vyote vilivyotangulia au wengine wote waliotangulia. Hoja tunaona Mungu aliumba vitu kwa kutumia mikono ya Yesu Kristo. Sijui ni mikono aliyokuwa nayo ya kibinadamu au ile nguvu alizokuwa nazo, lakini vyote vile alimtumia Yesu Kristo kuumba. Tutathibitisha sehemu nyingi, tunaweza kurejelea Mithali 8 na kadhalika. Na hoja ya mwisho fupi kidogo ina mistari miwili tu inayosema ujumbe au utume wa Yesu ulikuwa ni kukomesha uovu na dhambi. Vingine vyote vitafanyika, baraka zake, urithi, lakini ni kule kuiangamiza dhambi iliyokwisha tokezea duniani. Tutaviona kwenye mlango wa kwanza. Nani kwa pamoja na mimi? Sasa katika zile hoja nne. Nimefanya utangulizi wa kutosha, utangulizi wa mlango wa kwanza, utangulizi wa kitabu. Hem, tuende sasa katika zile hoja. Hoja kwanza tu tunayoiona zote tu tunakumbuka lengo la kujifunza ni kujaribu kupata picha kubwa. Mungu anasema nini katika huu mlango, katika kitabu? Tunaona kwamba hoja kubwa ni habari za Yesu Kristo kuwa mkuu, kufunika vyote. Sasa hoja ndogo zinakuwa zinajibu humo humo, zote zinaelekea pale pale. Hoja ndogo ya kwanza ni mistari miwili ya kwanza. Mistari miwili ya kwanza hoja yake inasema Mungu hunena na waamini kupitia Biblia au kupitia Yesu Kristo au kupitia neno la Mungu. Bado unaona kwamba inaongelea ukuu wa Yesu Kristo. Hapitii katika ndoto zako za usiku. Ndicho watu wanachopenda. Leo hii watu wanafundishwa kuoteshwa, oteshwa. Hayo ni mafundisho ya kishetani. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo, ngoja niguseguse kidogo kwa sababu siko mbali na hapo. Usifungue pale, mimi nitakusomea. Timotheo wa kwanza 4 anasema hivi: basi Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho, nyakati hizi tunazoishi, wengine watajitenga na imani, Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wewe kwambie, mafundisho ya mashetani mtu atasikiaje nje ya kuoteshwa vitu visivyoeleweka? Mafundisho ya mashetani mtu atayasikiaje? Anasema watu watakuwa wanafundishwa mafundisho ya mashetani kwenye madhabahu ya Mungu. Yatawafikiaje? Wewe kwambie njia mojawapo ni kuoteshwa, ni kutafuta njia nyingine nje ya Biblia. Anasema katika kitabu cha Kolosai, huu ni utangulizi tu kwamba Yesu Kristo, hii ni somo zito sana. Tukishajua amani yetu, wokovu wetu, kweli yetu inapatikana kwenye neno la Mungu, uwezekano wa kutushambulia ni mdogo. Tunakinga. Ndio sababu hii hoja ni kubwa. Leo hii Mkristo na makanisa yao na maimani yao, unaweza kusema mbona unawashambulia? Nawashambulia kwa sababu Yesu Kristo ndicho alichokuwa anakifanya. Muda wote alikuwa anasema ole wenu Mafarisayo, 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 wahubiri wa uongo. Anasema jihadharini na jihadharini na chache Mafarisayo, jihadharini na mahubiri ya uongo. Ndicho alichokuwa anakifanya. Mara chache alikuwa anaenda naponya watu. Na neno la Mungu linaponya. Lakini sehemu kubwa alikuwa anawaasi dhidi ya madanganyo yaliyowazunguka. Anasema katika kitabu cha Kolosai, hapo napo usifungue, ngoja nikufungulie kwa ajili tu ya kwenda haraka. Wakolosai mlango ule wa pili, msikiliza maneno sio mepesi, ni maneno muhimu sana. Kolosai 2 mstari ule wa 18. Msikiliza anasema hivi. Mniambie kwamba sicho kinachoendelea kwenye makanisa yao na vitabu vya mandoto ndoto na ndoto sio za ni za aina nyingi. Kuna ndoto za kuoteshwa usiku, kaona maono umesinzia. Kuna kule kupewa kama kufundishwa namna ya kuona vitu tu. Ninaona naenda naona watu hapa 10 wanaenda kupata VX na nini. Hizo zote ni ndoto za mchana, za alinacha. Je, Mungu hawezi? Anaweza, lakini sivyo alivyotaka kutoa huduma yake. Wakolosai 2:18 anasema naye ndiye kichwa, akisema habari za Yesu Kristo, ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Yesu Kristo. Na ukichunguza vizuri tutaona mbele kidogo pia, unaposema Yesu Kristo, jina lake jingine ni neno la Mungu. Huwezi kumtofautisha Yesu Kristo katika mwili, katika roho, katika chochote nje ya neno. Leo hii Yesu Kristo ni lile neno la Mungu lililo hubiriwa kwetu, lililoandikwa alikafika kwetu. Ndio Biblia. Anasema katika kitabu cha msikiliza hapa. Timotheo usifungue pale, mimi nitakupeleka tu haraka haraka. Timotheo wa pili 3, usifungue kwa sababu twende haraka. Bado tuko nje ya mlango wa kwanza. Hatuanza kusoma hata mstari wa kwanza, lakini lazima tufike huko. Timotheo wa pili 3:6 anasema hivi. Hebu niambie kama hii kitu haiendelei kwenye makanisa ya hasa ya kilokole lokole na ya mitume mitume na manabii na makuhani kama yule wa pale Mbezi pale. Sijui inaitwa kwa Msuguri Hebu niambie kama hiki kitu kipo au hakipo. Kina mama kuwa makini msikie anavyosema Mungu. Kwenye Biblia. Timotheo wa pili 3:6 anasema hivi, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu, hao ni wahubiri wa uongo, na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Hiyo habari ipo haipo? Watu wanaingia, unakuta kuna familia, mchungaji ndo mkuu wa ile familia, chakula kinapelekwa kwake, watu wanamwabudu huyo mchungaji na nini, wameshajiingiza kwa nyumba za watu. Wamechukua wanawake wajinga. Amesema sio mimi. Anaelewa maneno? Ni ukosefu wa kuilipata neno, watu wakafata mahubiri ya watu wa uongo na ndio wanayoyapenda. Amina. Sasa twende katika sasa ile mistari. Na vile ile mstari wa kwanza anasema Waebrania 1. Waebrania 1 mstari wa kwanza anasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Huo ni mstari mzito sana na huwa napenda kurejelea. Kwamba zamani hapo awali kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Baadaye tutuambie kwamba ni zamani kabla ya Yesu Kristo.
Mungu alisema na wanadamu na baba zetu wa kiimani akina Ibrahim kwa namna nyingi, kwa njia nyingi, kwa namna zote. Angeweza kuoteshwa usiku, angeweza kupelekwa mlimani afanya nini? Yaani kulikuwa kuna namna nyingi mchanganyiko za Mungu. Na ndiyo sababu kulikuwa kuna mapungufu. Kulikuwa kuna uwezo wa kupenyeza uongo. Mtu akasema nimetoka mlimani nimekutana na Mungu. Na ndivyo ilivyokuwa wakati. Lakini sikiliza anavyosema kwenye mstari wa pili. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Kwamba huko alikokuwa anatumia mbinu zote alikuwa anatumia amezikamilisha, sasa anasema na sisi kupitia mwana. Neno mwana ni Yesu Kristo. Jina jingine la Yesu Kristo ni neno. Nani mwenye kusikia maneno? Hebu toka hapa sasa uniambie, hebu ngoja nikwambie, mtu anapoambiwa anaoteshwa usiku mandoto akafanya nini na nini. Tuanze na ndoto tu ndipo wanapopotelea. Au maono tu unaona vinakuwa vimetoka kwenye kwa maana kwenye Biblia. Hapana, vinakuwa vimetoka kwenye mawazo ya mioyo yao wenyewe. Vinakuwa vimetoka katika mawazo ya mioyo yao wenyewe. Unaweza ukaona kwenye Agano la Kale sehemu nyingi, kwenye kitabu cha Hesabu sehemu nyingi. Samuel alikutana na Mungu katika ndoto, akawa anaenda analala, anamuita Samueli Samueli. Anasema mimi hapa, amini, anaenda anaitika kwa Eli. Eli kuhani anamwambia sijakuita, naenda kalale. Baadaye akasema Mungu yuko anaongea na Samueli. Kwa namna mbalimbali kama hizo. Lakini leo hii Biblia inasema Mungu hawezi kusema na sisi kama alivyosema na Samueli. Anasema na sisi katika neno. Ndicho alichosema. Or else Biblia itakuwa imedanganya. Ni mawili. Ama wanadamu wanadanganya, Biblia inadanganya. Therefore, kwa jinsi hiyo Biblia iko sahihi na wanadamu ni mwongo. Tusimame na hili neno la Mungu. Sikiliza kama utangulizi tu, kama utangulizi fulani fulani au kama nyongeza tu. Soma katika kitabu, sikiliza katika kitabu kwa mfano kama cha Yeremia. Uangalie wakati Mungu ananena na watu kwa jinsi mbalimbali, kwa namna mbalimbali kabla hajaanza kunena na sisi kupitia kwenye neno peke yake. Uone uwezekano wa kupotea ulivyokuwa mkubwa. Sikiliza kwa mfano katika kitabu cha Yeremia mlango ni sehemu nyingi kabisa. Sasa nikasema tu nichague sehemu moja nyepesi kuelewa, mwingine mtajitafutia. Yeremia 23:16 Biblia inasema hivi. Bwana wa majeshi anasema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe. Anasema hapo wanachokisema, wanachowatabiria na ni maneno hayo yote anasikia, anasema ni maono ya mioyo yao wenyewe. Wewe waambie zile VX za uongo uongo ni za maono yao wenyewe. Ili kusudi uchangamke upeleke kasenti kako ka mwisho mwisho uliko nako. Na kweli wanazipata. Lakini ni za muda. Ni za muda. Kwa hiyo Mungu naona tangia mwanzo anaonya watu, anasema maono haya ya uongo. Wewe mwambie, ukisoma Biblia ya kweli ya neno la Mungu, huwezi ukapata uongo. Utapata kweli. Anasema katika kitabu kwa mfano kama cha Ezekiel. Nimetoa tu mfano sehemu za zamani. Mungu anaposema zamani za kale kwa anasema na uongo ulikuwa mwingi. Ndio sababu Yesu Kristo akaja. Kama agano la kale lingekuwa limekamilika, Yesu Kristo angekuja kufanya nini? Kwa mfano ukisoma kwenye Ezekiel 13:6 mpaka 7 anasema hivi. Sikiliza haya maneno. Ezekiel 13. Niambie kama sio yanayoendelea leo hii. Ezekiel 13:6 mpaka 7 anasema hivi. Wameona ubatili na uganga wa uongo. Leo hii hawahubiri uganga kwenye madhabahu. Hawa wasemao, yani sikiza wanachokisema. Uniambie kama ni tofauti na hawa leo. Hawa wasemao Bwana asema, lakini Bwana hakuwatuma. Yaani wanakuambia kwamba Bwana anasema hivi, lakini Mungu anasema mimi sijawatuma, ni wao wenyewe, ni maono yao. Wanakuambia neno la Mungu ukilisoma mwenyewe huwezi kuniambia kwamba Mungu hajatuma ujumbe kwako. Hivi kwa nini ulazimike kusomewa mtu na neno? Je, ukitaka kusoma gazeti unamwomba mtu anakusomea? Ukitaka kusoma ile tamthilia unaomba mtu? Soma Biblia kama vile ambavyo unaweza kujisomea nani? Tamthilia series ya kwanza mpaka ya 70 na ngapi? Jinsi nilivyoolewa na jini bila kujua, maneno kama haya. Unakuta mtu ndiye anapenda kusoma. Anaelewa vizuri, ikija kwenye Biblia sijui mpaka niambiwe na au danganywe. Mwenyewe mwambie, ukiamua kudanganywa umechagua mwenyewe, sisi tunaambia kweli. For sure. Ndivyo ilivyo.
Anasema je, hamkuona maono ya bure? Hamkunena mabashiri ya uongo? Nanyi mwasema Bwana anasema, ila mimi sikusema nao. Sikusema neno. Ndo hao matibi Joshua. Mengine Mungu anayapukutisha mapema kidogo. Mengine ilikuwa hapo Mikocheni B kwenye mlima wa moto, Mungu akaona ili nilizimisha mapema limezidi. Kuna mengine anayakatiza mapema. Kuna mengine yako hapo Ubungo, sidhani kama yatadumu muda mrefu sana. Okay, sijui nitaondoka lini duniani, lakini nitaondoka kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini haya ya Ubungo yataondoka mapema. Mtayaona. Yamezidi. Mungu likizidi sana anasema zima hiki. Lakini Mungu anataka neno lake litembee, literemke kama maji. Ukisoma sehemu nyingi sana Mungu, Biblia inasema Mungu anasema na sisi katika Biblia. Ukisoma ngoja nikufungulie sehemu chache chache. Nikiwa nje ya Waebrania nitakuwa nakwambia usifungue kwa sababu nakimbia sana na mambo mengi na sitaki kuacha gap. Kwa hiyo lazima nitumie muda vizuri na lazima nikamilishe mistari vizuri. Luka mlango ule wa 10, ukiweza kwenda na mimi kasi sina shida lakini usinicheleweshe. Luka 10 mstari wa 26 anasema hivi. Luka 10:26 anasema hivi. Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati, wasomaje? Yesu alipokuwa akiulizwa kitu alikuwa anamwambia wewe hujasoma? Leo hii akikuuliza wewe, akiuliza Wakristo na mapadri yao wamesoma Ufunuo? Wakaelewa chochote? Nakwambia wanaona ndoto na maruweruwe tu. Lakini Yesu anasema waifafanua, kufafanua ni kule kwenda mpaka kwenye hoja ukaielewa, ukaichimbua, ukaichambua na kuichimbua. Waifafanua fafanua. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7 mpaka wa 8, anasema wako watatu washuhudiao mbinguni. Watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Akimaanisha neno nini? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo anaposema mwisho wa siku hizi kwenye Waebrania 1:1, Bwana Mungu anasema na sisi kupitia mwana, na huku tukijua mwana jina lake ni Neno, wako watatu washuhudiao neno, washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, tunajua kwamba Mungu anasema na sisi kupitia kwenye Biblia. Sio ndo neno. Na amesema aliosema kwa njia nyingi, kwa namna nyingi, lakini amesema kwa njia moja. Ndio sababu nilishawahi kuwapa ujumbe nje ya Biblia. Naweza nikatoa mifano tu michache miwili kwenye siasa, kwenye sayansi, kwenye elimu za kijamii, kwenye historia na nini. Naweza nikawanukua kina Mzee Nyerere hawa hayati ni, lakini ujumbe mkuu Mungu anasema na sisi kupitia neno la Kristo lililoandikwa kwenye Biblia. Bado ni mwana. Ndicho alichosema. Anawaambia watu waliokuwa wanamuuliza maswali kuhusu ndoa, Mathayo 16 anasema hamkusoma tangu mwanzo? Hamkusoma. Hajawaambia hamkuota au hamkusikia nabii, anawaambia hapana, hamkusoma. Wewe kwambie leo hii, wewe unayetusikiza kutokea mbali na wewe ulioko hapa, kama husomi Biblia, Yesu Kristo anakuuliza na hajapendezwa, anakuambia hukusoma? Hukuelewa? Ndio anachosema. Na watu wanamuuliza vitu, anawaambia hamna haja kuniuliza mimi, someeni nilichowaandikia. Soma Biblia yenu. Ananena na sisi kupitia Biblia. Leo hii watu wanatafuta sauti ya Mungu kwa namna zote. Lakini Biblia inasema sauti ya Mungu tunaipata kwa namna moja. Nani ameelewa haya hapa? Hem, tuende kwenye hoja ya pili. Huo ni mstari wa kwanza na pili. Hoja. Kwa hiyo Mungu ananena na sisi kupitia katika Biblia. Hoja ya pili inasema Yesu ni mkuu kuliko malaika. Hii nishaisema ndio hoja, ndio dhima kubwa ya kitabu chote cha Waebrania kwa sehemu kubwa na mambo mengine. Kwa hiyo nitaipitia haraka sana kwa sababu huko mbele nitakutana nayo mara nyingi. Tuende pale tena kwenye Waebrania, fungua pale kwenye Biblia mlango wa kwanza. Hii inaanzia mstari wa 3 mpaka wa 9. Anasema hivi. Mstari wa 3. Yeye kwanza mstari wa pili kabla tumalize anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote na tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Tunaona Mungu alifanya kazi, aliufanya ulimwengu kwa Yesu Kristo.
Lakini tunaona pia ni amemweka kuwa mrithi. Na Biblia inasema katika kitabu cha Galatia, hiyo ni hoja inayoungana na ile iliyotangulia ya kwamba Mungu anasema na sisi kupitia Biblia. Anasema Yesu Kristo ndiye amemweka awe mrithi. Mrithi ni mwenye kumiliki vitu vyote. Biblia inasema sisi ukisoma kwenye kitabu cha Galatia tulichokimaliza nacho nyakati fulani, sio muda mrefu uliopita, tuliona kwenye mlango wa 3 nafikiri mstari wa 29 hivi. Anasema sisi tumekuwa warithi pamoja na Kristo na Ibrahimu kwa zile ahadi za urithi. Kwa hiyo Yesu Kristo akirithishwa ana yote. Biblia inasema nimepewa mamlaka yote, nimepewa vyote, mamlaka yote duniani mbinguni. Anamiliki pamoja na wale walio wake. Nikwambie, hamiliki na watu wa dini zao. Hapana. Kwamba imefika kipindi fulani nimeamua nijitenge na Katoliki na anzisha dini yangu, basi Yesu Kristo anakuingiza hapana. Anakuingiza kama umemwamini Yesu Kristo popote utakapokuwa. Amina. Kwamba unafanya kwamba unaswala siku za Ijumaa mchana, jua linakupiga saa 7 hiyo. Hiyo haikupeleki popote. Paka umkiri. Wewe uulize wewe Mkristo ulioko mbali na sisi. Yesu Kristo akimiliki, uko unahisi utamiliki pamoja naye? Si atuangalie matendo yako mazuri kiasi hicho, na hayo ana sehemu yake. Lakini je, umemwamini kuwa sehemu ya uzao wake? Ili uzuri umiliki pamoja naye? Naomba uwe hivyo. Na nini? Sasa twende kwenye hoja ya hiyo ya pili sasa. Maana nilikuwa namalizia ile ya kwanza, kuna mistari imeongezwa pale. Kuna hoja zimeongezwa ndogo ndogo. Sio ndogo yani za ziada. Hoja ya mstari wa 3 anasema hivi. Yeye kwa kuwa ni mng'ao na utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Msikilize Yesu Kristo alipoketi. Tuanzie hapo. Ameketi katika mkono wa kuume wa ukuu. Hivi mtu unaweza kukaa kwenye kiti cha wakuu ukawa wewe ni mdogo? Hebu jiulize, labda rais amekaa pale. Labda huyo ndio Mungu Baba. Tuchukue mfano, ni mfano wala sio haina uhalisi. Wale waliokaa pembeni yake kuume kwake hawamiliki ile podium au yale kile cheo. Biblia inasema amekaa Yesu Kristo pamoja na Baba. Na anasema wako watatu washuhudiao mbinguni wameshikana na ni umoja, Mungu Baba, Roho Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini huku nyuma ameanza akasema yeye ndiye mng'ao. Mng'ao ukitumia kusoma kwenye kitabu cha King James, wakati mwingine vizuri kutumia lugha tofauti tofauti ndio unapata picha tofauti tofauti. Unasema Kiswahili kinaeleweka zaidi, lakini kuna mara nyingi nakosea. Kwa nini kimetafsiriwa na watu wasiosoma Biblia? Lakini vyovyote vile ndicho tulicho nacho, lakini tuna na King James. King James ni habari nyingine. King James ni habari nyingine. Katika kweli imekamilika. Wewe unajua Kiingereza kiasi chake, King James huiwezi najua kabisa, lakini ukijifunza utaweza. Na mimi nilikuwa kama wewe. Ukisoma kwenye King James anasema he is the express image. Anasema ndiyo taswira, yani ndio sababu Yesu aliwaambia Filipo kwenye Yohana 14 mstari wa mwanzoni pale anasema Yohana Filipo akamwambia hem tuonyeshe Baba. Anasema wewe Filipo, tumekaa wote miaka yote hii inakaribia kugonga minne. Bado unauliza swali hilo. Hujui kwamba aliyeniona mimi kamuona Baba? Hivi hawa watu ni tofauti? Ni wamoja. Anasema ukimuona Yesu Kristo, ukiona neno lake, ukiona nguvu zake, Biblia yake, umemuona Baba. Lakini wako tofauti. Ni nafsi tofauti katika uungu mmoja. Kwa hiyo anasema he is the express image, kwa maana kwamba ndiye taswira yake. Yani Mungu amejifunua kupitia kwa Yesu Kristo. Lakini leo Mungu Ellen White ni taswira ya Mungu. Kwanza ni mwanamke huyu. Yesu Kristo anatoa Mungu Baba. Na hapa Mungu haangalii maungo ya mwanamke na mwanaume. Anaangalia tu ile nafsi yake. Mungu ni roho na waabudu wanamwabudu katika roho na kweli. Hapa hakuna mwanamke wala mwanaume. So hapa anaongelea kiroho zaidi.
Anasema katika Yohana 14:9 tumeiona. Ngoja nikufungulie ukitaka, kama una spidi nenda na mimi, lakini kama huna tulia kusudi hoja isikuchanganye, kusudi uelewe. Mwambie shetani anasubiri loophole. Mtu asielewe. Anasema mtu akisikia neno asipolielewa huja yule mwovu akalinyofoa lile dogo lilopandwa na hali ya yule mtu inakuwa mbaya zaidi. Ndio nawaambia nenda kaangalia makanisa ya kirokole hali zao. Angalia uvaji, angalia ndoa zao, angalia matatizo yao. Angalia umaskini wao, hali yao ni mbaya kuliko duniani. Ndio kimeandikwa. Sasa ndio sababu tunataka tuelewe. Wewe nikuulize, huwa nawafundisha vitu havieleweki? Hapana. Tutasahau na mimi nasahau, nafanya nini lakini kweli imeungana na neno la Mungu linashuhudia. Anasema katika kitabu cha Kolosai 2:9 anasema hivi, sikiliza mimi nitakusomea. 2:9 sikiliza anasema hivi, maana katika yeye, huyo ni Yesu, unakaa utimilifu wote wa Mungu. Yaani anakuambia katika Yesu Kristo hakuna kilichopungua katika uungu. Unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Anasema ule mwili wa Yesu Kristo ulipokuwa uko duniani alikuwa mwanadamu 100% Mungu 100%, uungu wake haukutindika kwa lolote. Kwa hiyo ukitaka kumjua Mungu, mjue Yesu. Leo hii watu wanaomuita mwanaharamu, wanaomuita sijui vitu gani, wana huyo Mungu amekamilika kwao? No. Haipo. Hata anasema ngoja nikusomee. Okay, ningeweza kusoma sehemu nyingi jamani. Biblia ni kubwa sana, ni pana sana, hoja zake ni nyingi. Una wakati mwingine sio kazi rahisi. Na kama mbahatika kujua yalipo yani. Na hapo ndo yani kujua mengi ya kimungu inakuwa changamoto vile vile. Kwa nini? Unataka yote mtu ayaelewe. Kwa hiyo inabidi wakati mwingine upunguze. Sio huwezi kumaliza. Lakini nikisoma kwenye Timotheo wa kwanza 3:16 nasema hivi: na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Kuna Mungu Baba aliyetokea katika mwili? Hapana, alikuwa anamsema Kristo. Akajulikana kuwa na haki katika roho, huyo ni Yesu Kristo. Akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, watu wanaamini Yesu Kristo. Na leo hii mtu akwambia naamini Mungu, simuamini Yesu, huyo ni mwongo. Anaaminiwa Yesu Kristo ndio anakuwa amemwakilisha Mungu au amemwonyesha Mungu, na anasema akachukuliwa juu katika utukufu. Biblia inasema Yesu Kristo huyo alivyoondoka ndivyo alivyochukuliwa mbinguni, alivyopaa mbinguni ndivyo atakavyorudi. Anaongelea habari za Yesu Kristo. Lakini huku mwanzo anasema Mungu alidhihirishwa katika mwili. Jina jingine la Yesu Kristo ni neno. Nakwambia unapokuwa umeisoma Biblia, unapokuwa umeelewa hoja za Mungu katika Biblia, unakuwa umemjua Mungu. Unakuwa anasema nikiwa kuweni ndani yangu na mimi ndani yenu. Neno linakuwa ndani yako na unakuwa ndani ya neno. Linakufunika unalipokea. Hayo ndio maneno ya Mungu. Hebu tusome mstari, turudi kwenye Waebrania pale, nilikuwa naenda sehemu nyingine kujazia. Some Waebrania 1:5 au 4 anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa tunaangalia kipengele cha pili cha ukuu wa Yesu kwamba ni bora kuliko malaika. Tukaona pia ni taswira ya Mungu, ni Mungu katika mwili, lakini ni bora kuliko malaika. Na mstari wa 5 anasema kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndio mwanangu mimi nimekuzaa leo. Anasema malaika hakuwahi kuambiwa kwamba amezaliwa na Mungu, aliumbwa tu. Yesu, ngoja niulize. Mwanadamu anamzaa nini? Si mwanadamu. Mwanadamu sana anaweza kaumba vitu. Mtu akienda kafinyanga huko ndo kuumba, kafinyanga vile vifaa vya kufinyanga vinaitwaje? Mitungi. Ule mtungi unakuwa si umefanywa na mwanadamu? Unakuwa umekuwa mwanadamu. Lakini akizaa mtoto je, sana kuwa ni mwanadamu kama yeye? Biblia inasema Yesu Kristo ni mzawa wa Mungu. Kwa hiyo ni Mungu. Ndicho kilichoandikwa. Anasema kwa maana alimwambia malaika yupo wakati wote ndiwe mwanangu mimi leo nimekuzaa. Anasema malaika hakuwahi kuwa wazaliwa. Kwa hiyo ni sio Mungu kwa sababu sio uzao. Anasema tena mimi nitakuwa baba na yeye atakuwa kwangu mwana. Kwa maana kwamba Yesu Kristo kama ana baba Mungu, yeye mwenyewe ni Mungu kwa sababu uzao wa chochote kile ni hicho hicho. Uzao wa Mungu ni Mungu. Lakini viumbe vya Mungu ni tofauti. Wewe kwambie mwanadamu pia ameumbwa.
Lakini tunaona kwamba anakuja kuzaliwa katika Yesu Kristo, anakuwa mrithi. Hawi Mungu lakini anapandikizwa katika urithi wa mbinguni. Tutaiona mbele kidogo. Anasema mstari ule wa 6 anasema hata tena amletapo, bado tuko tunaangalia hoja kwamba Yesu Kristo ni mkuu kuliko malaika. Leo hii kuna watu wanalala, wanaabudu malaika, akikaa kwenda kuomba anasema malaika si mlinzi wangu na nini. Yaani anataka kama kuvichanganya changanya kama Yesu ni mmoja wapo na malaika ni mmoja wapo na mitume na nabii na wachungaji na maaskofu na papa vyote anachanganya. Yesu Kristo ni tofauti. Ndicho anachosema. Na hapo Yesu shetani anaanza anapatumia sana akishagundua kwamba huwezi kuwatofautisha Mungu ni yupi na wajumbe wake ni wapi, wewe unawapa cheo kimoja. Hivi mkuu wa mkoa okay, tuje tuseme waziri. Nitoe mfano ya duniani. Sasa wanadamu kwa hapa mfano ya duniani wanaielewa. Waziri ni anateuliwa na nani? Na rais, si ndio? Anamwakilisha nani? Rais, si ndio? Ni chombo chake, ndio sio? Kama malaika walivyo vyombo vya Mungu, si ndio? Je, ukitoka ukamuita waziri amefika ukamwambia mheshimiwa rais, ukamuita hilo jina. Ni salama hapo kwa rais aliyemteua? Pana, cheo cha rais kinabaki pale. Ngoja nikwambie malaika, wajumbe, mapapa hayo, majitu gani, maaskofu, viunga, vyote hivyo vikipewa nafasi ya mheshimiwa Mungu, kosa limefanyika hata kama wangekuwa ni wanamwakilisha Mungu. Mungu ana nafasi yake ya tofauti, Yesu Kristo nafasi yake ya tofauti katika uungu wake. Ndicho kilichoandikwa. Kwa hiyo tuko tunaangalia hoja inayosema Yesu Kristo alifunika vyote. Hata wale aliowatuma sio kaweka sambamba naye. Kama ambavyo rais amewapita wote, hata kama wangekuwa wakubwa kiasi, hata kama angekuwa ni waziri mkubwa kuliko wengine au mkuu kuliko wote, bado ni mdogo kwake. Yesu Kristo apewe nafasi. Ndicho kilichoandikwa kwenye Biblia. Nakwambia wewe, najiambia mimi. Unasema mbona umeweka msisitizo? Biblia imeweka msisitizo, lakini vile vile ndio vita vinavyoendelea duniani kujaribu kuweka dini inayomchanganya Yesu Kristo na kupotosha wanadamu. Wewe kwambie mtu anayewapenda watu lazima awe mkali dhidi ya vitu vinavyopotosha watu. Waebrania 1:6 anasema hivi. Hata tena tunaona kwamba malaika hawajawahi kuambiwa kwamba wewe ni mwanangu, lakini Yesu Kristo ameambiwa. Tunaona malaika hawajawahi kuambiwa kwamba mimi ni baba yako, badala yake mimi nimekuumba. Lakini tunaona mlango mstari wa 6 anasema hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, akimsema Yesu Kristo, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Anasema Yesu Kristo huyu anayemchanganya na viumbe na malaika wa mbinguni na wa duniani viumbe nini? Anasema Mungu Baba anasema yeye asujudiwe. Hajasema malaika wasujudiwe. Na malaika wanajijua kina Daniel alipotaka kumsujudu malaika Gabrieli, Gabrieli alimwambia bana, mimi ni mtumishi kama wewe. Tu inuka tu. Hata Petro anataka kuabudiwa na akina Kornelio kwenye mlango wa 10 wa Matendo ya Mitume. Anasema kaa inuka, mimi ni mjoli mwenzio. Wote tuko sawa. Yesu Kristo aabudiwe.
Amina.
Ndivyo kilichoandikwa. Mungu anasema anapomleta mzaliwa wake kwanza duniani Yesu Kristo, sio muumbwa, mzaliwa, wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Amina.
Anasema kwa habari, mstari wa 7 tunaenda kuona ukuu wa Yesu Kristo. Kwa habari, na tukishaona ukuu wa Yesu Kristo inatupeleka kwenye ile hoja tuliyoona kwamba Yesu Kristo akiwa ndo mkuu na agano lake ni kuu na utume wake na kazi yake ni kuu.
Amina.
Kwa hiyo tunaanza na ukuu wake, sio sisi tuliopanga, ni Biblia ilivyoandikwa. Sasa anasema kwa habari za malaika anasema afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Sema watu ni wakubwa, ni miali ya moto lakini ni pepo pepo. Yaani pepo kwa maana kwamba ni vitu ambavyo havina viungo. Ni roho roho tu. Lakini zinazotumika baadaye tunaona. Kwa hiyo ni wakubwa ndio, ni miali ya moto ndio, lakini sio wa kuabudiwa, sio wa kuokoa, ni watumwa tu. Sio wenye ujumbe wenyewe, ni wabeba ujumbe waliotumwa. Na ndio kazi, ndio neno malaika. Malaika ni mjumbe, na malaika binadamu ni malaika pia. Unasema ina maana gani? Mtu anapotumwa apeleke injili anakuwa ameenda kama mjumbe au malaika wa Bwana, japo kuna malaika maalum walioumbwa, amini walio Vile vile kama roho, lakini ambazo sio viumbe. Sio viumbe vyenye mwili. Ni viumbe vya kiroho. Anasema si kama naeleweka kidogo. Mstari wa 8 anasema lakini kwa habari za mwana, baada anaenda kuonyesha kwamba mwana yuko tofauti. Neno liko tofauti, Kristo yuko tofauti. Mstari anasema kwa habari za mwana asema kiti chako kiti cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Huko anasema ni malaika, ni roho zitumikazo, lakini anasema kwa Yesu Kristo anasema kiti chako wewe Mungu. Mungu akimwambia wewe ni Mungu. Wewe ni utatu katika uungu. Kiti chako ni cha milele, hajawaambia malaika. Lakini kwa habari za mwana, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Naambia tabia ya Mungu ni uadilifu. Ni ukamilifu. Malaika wanakosea. Ukisoma kwenye Ufunuo 12 tulichokisoma kicho kitabu nyuma zamani kule, tuliona kulikuwa kuna theluthi moja ya nyota za mbinguni, kumaanisha malaika iliyokuwa inakokotwa kwenye mkia walilojoka kwenda malaika wa giza. Lakini Yesu Kristo katika uungu wake anasema ni mwenye adili. Ni Mungu asiyekosea. Inasema aliishi kama sisi, akajaliwa kama sisi kwenye kitabu hiki cha Ibrania, lakini hakutenda dhambi. Malaika wanatenda dhambi. Anasema mstari wa lakini kwa habari za mwana anasema mstari wa 8, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni ya adili. Na mstari wa 9 anaendeleza kuonyesha ukamilifu na utakatifu wa Yesu Kristo wa Mungu, uungu wake. Anasema mstari wa 9, umependa haki. Wewe watu wanaopenda haki ni watu wenye tabia ya uungu. Heri wenye kiu ya haki, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Unaona mambo ya haki. Leo hii kuna uonevu mkubwa sana unaendelea duniani. Mpaka kwenye hayo yanaitwa makanisa yao, huko hawaangalii maadamu matumbo yanashiba. Mstari wa 9 anasema umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu akimtaja Yesu Kristo, akimpa address au akimpa jina la utambulisho wake, kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio. Yesu Kristo yuko kwenye klasi ya peke yake, kwenye kundi la tofauti la kimungu. Kaja duniani, katembea kama sisi, kaonyesha, kaonekana madhaifu katika mwili wake, kachoka, kaona njaa, kaona hofu, kafanya nini? Lakini ni Mungu. Nani ameelewa maneno? Tumeelewa jamani? Yaelewe. Usipoelewa shetani yuko pembeni anatamani aweze kukuchanganyia. Na mtu kwenye hoja ya tatu tunasema Yesu ni wa milele. Tunaona ni mkuu kuliko malaika, tunaona Mungu anasema nasi kupitia yeye, kupitia Biblia neno lake, lakini tunaona pia umilele wake. Na hiyo ni tabia ya kimungu. Malaika watapotea, watatupwa katika jehanamu ya moto, wataangamizwa. Lakini ule umilele wa Mungu upo na sisi tulioamini Yesu Kristo. Hata tuacha, tunaenda naye sambamba. Anasema wana kondoo zake zinafuatana naye popote anapoenda maana kondoo. Hebu nikualike tukaribie tufuatane na Yesu Kristo ili kusudi umilele wake au umilele wetu. Amina. Anasema katika kitabu cha Mathayo, kabla sienda kwenye Ibrania, Mathayo 24:35 anasema mbingu na dunia zitapita lakini neno lako halitapita kamwe. Kama ambavyo neno la Mungu lilivyo la milele na Mungu ni wa milele. Na yeyote aliyemwamini. Anaposema katika Yohana 5:24, nilikuwa najaribu kwenda kwenye hoja lakini napitia kwenye mstari mingine tunayojua itupeleke kule. Yohana 5:24 anasema amina amina nakwambia, yani aminie mimi hata ona hukumu, bali amepita kutoka katika hukumu ameingia katika uzima wa milele. Milele. Neno milele ndio nalisisitiza. Ni hiyo ni tabia ya kimungu na wote waliokirimiwa naye wokovu. Leo hii watu wanaamini wokovu ni wa muda. Wanafikiri wokovu ni kukaa kwenye dini fulani. Ni kujidanganya. Wokovu ni kuamini Yesu Kristo na hiyo ikakupa kuthibitika katika kitabu cha uzima wa kondoo. Somo nitakalofundisha wiki ijayo. Neema ikitufunika. Kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Hem tusome kwenye Waebrania 1:10. Waebrania 1:10. Anasema hivi. Tuko tunaangalia umilele wa Yesu Kristo ambayo ni tabia ya kimungu. 1:10 anasema, na tena wewe Bwana, akimsema Yesu, hapo mwanzo ulitia misingi ya nchi na mbingu ni kazi za mikono yako. Unaona uumbaji wa Mungu vile vile wa Yesu Kristo. Hizo zitaharibika bali wewe unadumu, na zote zitachakaa kama nguo. Lakini wewe unadumu hata milele. Unaona uungu wa Yesu Kristo. Hapa hapahitaji nguvu nyingi sana kwa Mkristo wa kawaida. Inahitaji nguvu nyingi sana kwenye mahubiri yanayo au imani zilizoenea za uongo duniani. Kwa hiyo lazima wakati mwingine tunatumia nguvu nyingi sana kwa sababu sio kwamba unakuwa umepotoka kwenye imani, hapana. Huko kwenye hatari ya kushambuliwa na hizo imani zinakuwa zinazunguka huko. Kwenye makanisa, kwenye misikiti na imani mengine. Hata kwenye mawazo batili ya mwanadamu. Si kama tunaelewa. Mstari wa 11 anasema hivi. Hizo zitaharibika bali wewe utadumu. Mstari wa 10 amesema na kama mavazi utazizinga nazo zitabatilika, lakini wewe u yeye yule na miaka yako haitakoma. Amamini Yesu Kristo, miaka yake haitakoma. Kwa sababu Yesu Kristo hakomi. Anasema kwa sababu ninaishi na ninyi mtaishi. Ndicho anachoambia wanafunzi wake na kuambia mimi na wewe. Na Yesu Kristo kama anaishi milele na ninyi maishi milele, ni nani ambaye anahisi kwamba hataishi milele? Anasema anilaye mimi ataishi milele, asema Bwana. Anayekula neno la Yesu Kristo. Sio vile mikate vya viwandani vile. Vile vina tofauti gani na mikate ya bakery? Viko sawa, tofauti ni ukubwa tu. Na uongo. Kwa sababu vimeombewa. Vimeombewa na mtu asiyemwamini Yesu. Alafu viwe Yesu. Hamna. Nakwambia Yesu ni neno la Mungu Kristo. Waebrania 1:12 anasema na kama mavazi utazizinga nazo zitadumu hata milele, hazitabatilika. Hem tuende kwenye hoja ya 4 na ya mwisho. Jamani sihitaji kufanya rejea rejea. Nafikiri umenielewa. Na songa mbele nimalize. Hem tumalize mlango hoja ya mwisho. Mistari miwili ya mwisho inayosema utume wa Yesu ni kuleta wokovu na kuangamiza dhambi. Sio hoja iliyo nyooka sana kwenye hii mistari, hii tutaipata kwenye Yohana wa kwanza. Mlango wa 3. Lakini hata hapa inaonekana, hata iacha, hata kama imefichwa, kazi yetu ni kufichua yaliyofichwa. Neno la Mungu wakati mwingine ndio kuhubiriwa. Unaweza ukapita usione ujumbe, lakini ukihubiriwa ujumbe unaoona. Tuko tunafichua vilivyofichwa. Anasema katika mstari ule wa 13 anasema hivi: Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Uadui unaoongelewa ambao utawekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo, ambao umewekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo, ni ile hali ya dhambi kwenye uso wa dunia na kwenye uumbaji wa Mungu ulioingia. Kwa hiyo unasema mbona kama na mimi mwenyewe nasema hivyo vile. Kama mbona haiko wazi wazi, ndio ndicho anachokimaanisha. Yes, ndicho anachokimaanisha. Hem tusome tena mstari wa 15. Je, yuko malaika? Anasema kwamba malaika sio wa kuangamiza dhambi, wale ni wanatuma tu mle, lakini ule uangamizaji wa dhambi wa kuabudiwa na kuokoa watu uko kwenye mikono ya Yesu Kristo. Kwa sababu kazi yake ni kule kushinda uadui uliokuja kwenye maisha ya mwanadamu na kwenye uso wa dunia. Anasema je, yuko malaika yupi aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Inafafanuliwa zaidi kwenye mstari wa 14 ambao ndio wa mwisho. Anasema hivi: je, hao wote si roho watumikao? Anasema hao malaika wote wanatumika, ni wajumbe, kazi yao pia inashiriki katika kuondoa uovu na nini, lakini wanatumika. Ni watumishi tu. Ni mitume fulani. Yesu Kristo ni mtumaji mwenyewe, ndio mwenye owner au mwenye kumiliki hizo habari. Yuko tofauti. Ndio anamalizia anasema wakitumwa kuwahudumia wale watakao urithi wokovu. Anasema malaika. Hapa anajaribu sana Kutofautisha. Baadaye tutakuja kuona kwenye milango inayofuata, mlango wa pili na wa tatu na inayoendelea, ataanza kumtofautisha Yesu Kristo na manabii wengine kama kina Musa. Musa alikuwa rafiki wa Mungu, alikuwa mkuu kina Ibrahimu, lakini atawaambia Yesu Kristo ni ligi tofauti. Ni ligi zisizolinganishwa. Lakini ni mtume anasema kuna malaika wa angani, wa mbinguni, wa roho zitumikazo, lakini Yesu Kristo ni mkuu kuliko hao. Baadaye anasema kuna wanadamu waliotuma wakawekwa wakuu, kuna viongozi mpaka leo wanavaa makofia yenye pembe mbili kama wanakondoo na nini, lakini anasema Yesu Kristo ni Mungu. Leo hii mtu anakuambia ni mwakilishi wa Mungu duniani. The vicar of Christ. Ni kufuru hiyo. Tutakuwa basi tunaelekea kufunga. Sihitaji kwenda sana, nitaka kwenda kwa Yohana ya kwanza, lakini naamini mmekula dozi ya kutosha neno la Mungu. Tunapokutana tunaendelea mlango wa pili kama nilivyosema kwenye milango inayofuata hasa wa pili na wa tatu tutaona Yesu Kristo akionyeshwa ukuu wake dhidi ya wanadamu waliotumwa. Na kwamba yeye ndiye aliyewatuma. Kwa hiyo tutaiona hivyo. Yaani ana neno hii kitabu kinajaribu kumtofautisha Yesu Kristo na vitu vingine vinavyojaribu kuabudiwa kwa uzuri na kwa ubaya. Na hapo shetani anapigwa nyundo kweli kweli. Yesu Kristo akiinuliwa shetani anapigwa nyundo. Mungu akubariki sana Baba, mimi nakushukuru kwa ajili ya mlango wa kwanza tuweza kumaliza. Mungu ni padogo tulipofika, lakini utatufikisha hata pakubwa. Baraka zako zikambatana na watu wako na vipindi vinavyoendelea tuweka mikononi mwako. Na kushukuru Jehova Bwana mabwana katika jina lako naamini na kupokea yote. Amen.